Taarifa kutoka kwa Wekundu wa Msimbazi Simba ni majibu ya afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Ahmed Ally, mara baada ya kuonekana kwa mchezaji Yusuf Kagoma kucheza katika mechi ya pili ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kutokana na kile ambacho kilizungumzwa kwa kiasi kikubwa, mambo ambayo yalikuwa yako tofauti. Kwa upande huo tunafahamu ya kwamba Yusuf Kagoma alikuwa na kesi ambayo ikihusisha timu ya wananchi Young Africans, ambapo alikuwa na kesi ya kusaini katika timu zote mbili za akianza kusaini na Yanga, lakini hapo baadaye akasaini na Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Yanga walipeleka shauri hili katika haki za sheria za wachezaji kuweza kuhakikisha kwamba ili swala linafahamika. Nikukumbushe tu kwamba Mwigulu Nchemba huyu ambaye tunafahamu ni waziri wa fedha wa Tanzania na pia ni mwanachama wa Young Africans aliweza kuandika ujumbe wake kuelekea Young Africans kuhusiana na sakata hili la Yusuf Kagoma. Akaandika kwamba nafahamu undani wa swala la Yusuf Kagoma. Ni kweli Kagoma alisaini mkataba Yanga na baadaye akasaini Simba. Najua kutokwenda kwake Yanga na badala yake kusaini Simba hata sio masuala ya fedha. Tutatumia muda sana tukitaka kuchimba haya. Kagoma ni mtoto wetu. Yanga ni klabu kubwa sana na ina mambo muhimu ya kuyawekea nguvu, kuyafanikisha kuliko kuweka nguvu kwa Kagoma aisichezee licha ya ukweli kwamba alistahili achezee Yanga. Nimeomba viongozi wa Yanga wasamee yote, waondoe shauri dhidi ya Kagoma, wamwachie awe huru akaitumikie Simba kwa maslahi mapana ya mpira wa Tanzania na kwa faida ya mchezaji mwenyewe. My game is fair play. Hichi ndo kitu ambacho alikiandika mbunge, waziri wa fedha wa Tanzania na mwanachama wa Yanga. Tunamzungumzia na pia ni wanachama wa Yanga ambaye pia ni mjumbe wa bodi ya wadhamini wa Yanga Sports Club. Tunamzungumzia Mwigulu Lameck Nchemba, ambapo alishauri klabu ya Yanga kuachana na shauri ambao walifungua dhidi ya mchezaji wa Simba Yusuf Kagoma, wakipinga mchezaji huyo kwenda Simba. Lakini afisa habari Ahmed Ally amezungumza na kuweka wazi kwamba kwa upande wao kama Wekundu wa Msimbazi Simba hawakuwa na shida yoyote kuhusiana na mchezaji wao ambaye wamemsajili kwa sababu walifuata kila kitu. Hivyo Kagoma ni mchezaji wao, ndio maana ameweza kucheza katika mechi dhidi ya Fountain Gate FC. Mambo ndio yaliko hivyo, lakini kitu kingine ambacho taarifa kutoka Msimbazi ni kuhusiana na timu ya taifa, timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa upande wa wanawake tunawazungumzia SimbaQueens ambao hawajafanikiwa kuendelea mbele kunako michuano ya CECAFA ambapo walikuwa wanatafuta nafasi ya kwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake. Hivyo wameweza kutolewa na timu kutoka Kenya na wataweza kucheza kushindana kutafuta mshindi wa tatu. Walianza vyema lakini baadaye mambo hayajawa vizuri kwa upande wao. Mambo ndo yako hivyo Simba, na amezungumza Juma Ramadhani Mgunda sababu ambazo zimepelekea wao kutolewa, lakini pia wamejifunza mengi kwa upande wao. Asante kwa kuwa umechagua Mtanange TV, tupe maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe hata kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.